Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinahitaji uponyaji, lakini Wenje atolewe. Boni Yai, Sugu na wengine wanastahili kuendelea kuwepo kamati kuu ya Chadema kama wenyeviti wa kanda na watu wa upinzani halisi. Lakini Ezekiel Wenje, kama tuhuma za udalali ni za kweli, hafai kuwepo kwenye kamati kuu, atauza siri za chama. Maisha ya Ezekiel Wenje ndani ya Chadema yanaenda kuwa magumu sana, ukizingatia kwamba mwenyekiti wa sasa wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alimtuhumu Wenje kwa kupokea rushwa na kuingiza pesa chafu ndani ya Chadema. Sasa wadau wamekuwa wakijadili kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu sasa amekuwa mwenyekiti, ana mamlaka makubwa sana ya kuchukua hatua dhidi ya Ezekiel Wenje ambaye amekuwa akimtuhumu kwa madai ya kuingiza pesa chafu na kushirikiana na CCM. Sasa siku ya jana matokeo ya uchaguzi yalipotangazwa, Ezekiel Wenje aliingia mtandaoni na kumpongeza mshindani wake. Kupitia chapisho lake kwenye mtandao X, Wenje ameandika, watu wetu wamezungumza na kupongeza sana Tundu Antipas Lissu na ndugu yangu John Heche kwa ushindi. Tutawapa ushirikiano pamoja na check and balance kwa walioniunga mkono pamoja na timu yangu ya kampeni. Mungu awabariki sana. Wenje amesisitiza dhamira ya kutoa ushirikiano kwa viongozi wapya huku akiwahakikishia kuwa atafanya kazi ya kuhakikisha uwajibikaji katika chama. Aidha, amempongeza Freeman Mbowe aliyemaliza muda wake wa uongozi kwa mchango wake mkubwa katika kuimarisha demokrasia nchini, akimweleza kama nembo ya demokrasia. Ushindi wa Lissu na Heche umeendelea kupongezwa na viongozi wa ndani na nje ya Chadema, ukitafsiriwa kama hatua muhimu katika harakati za chama hicho kuimarisha demokrasia nchini Tanzania.